Haya bwana, tumerejea tena kwenye The Interview. Sisi tunazungumza mambo mengi sana yaliyotokea na tutaangazia sasa yaliyotokea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Jana Waziri Mohamed Mchengerwa mwenye dhamana TAMISEMI ametangaza matokeo ya mwisho sasa yale ya nchi nzima kwa ujumla wake, lakini pia maeneo ambayo kura hazikupigwa pia akatoa agizo pia kanuni ile iweze kufuatwa, watu waweze kupangiwa muda wa kupiga kura katika baadhi ya maeneo ambayo kuna changamoto, wengine vifo, wengine changamoto za hapa na pale. Sasa maeneo mengi kweli kweli CCM inaonekana kuongoza ama kushinda kwa kishindo.
Kumbe
Ukiangalia asilimia 99 ya nafasi za wenye viti wa uchaguzi wa serikali za mitaa CCM wameshinda 99, lakini pia ukiangalia kwenye wajumbe wa vijiji asilimia 99 pia CCM wameshinda, wakifuatiwa na Chadema asilimia 0.53 na asilimia 0.1 ni ya ACT Wazalendo.
99, yaani wameacha moja.
Lakini pia ukiangalia wenyekiti wa kitongoji CCM pia asilimia 98.3, Chadema asilimia 1.3, ACT Wazalendo asilimia 0.2. Ndio hali ilivyo kwa matokeo ambayo yametokea jana majira kama saa 4:30 saa 5 hivi, wakati waziri anazungumza na waandishi wa habari. Tunaye Evod Rashidi, tulizungumza naye wakati ule tukizungumza siku ile ya uchaguzi hapa, na leo tunahitimisha naye. Ilitarajiwa?
Naam. Hakika ilikuwa lazima iwe hivyo mheshimiwa.
Kwa nini lazima?
Ilikuwa lazima iwe hivyo.
Ilikuwa lazima iwe hivyo.
Kwa nini?
Unafahamu Freeman Mbowe umemwona ameshiriki, which means inaweza kuonyesha kwamba chama kikubwa cha upinzani kimekuwa tayari kushiriki uchaguzi huo. Umeona pale Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amepiga, naona ACT wameweza kushiriki. Hivyo ndio vyama vikubwa kwetu. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine mwitikio ni mkubwa sana. Ukiangalia mtaani kwangu kuna kura zaidi ya in general zilikuwa kuna kura zaidi ya 8,000 na kitu.
Wow.
Zimeweza kutokea in general. Kwa hiyo wananchi walikuwa ni wengi sana. Kwa hiyo mwitikio ni mkubwa. Naam.
Haya, nawe pia unaweza ukaendelea kutuandikia kupitia 0683802966 namna ambavyo uliuona uchaguzi, umefurahia. Kama nimependa hapa Evod ameiona changamoto akaiaddress na amekuja na solution kwamba kuna kitu tulikuwa tukifika tu kisa Daniel shwa. Baada ya hapo hakuna picha ya kunithibitisha kisa ndo mimi. Baada ya hapo unapiga kura. Evod ametoa ushauri kwamba huenda kadi zile ambazo ni ngumu kuwa mbili inaweza ikatusaidia. Bila shaka mamlaka itakuwa imechukua hiyo na itafanyia kazi. Sisi tuko na Evod bwana, tunazungumza mengi kuhusu uchaguzi serikali za mitaa mpaka matokeo ambayo hapo jana yametangazwa rasmi na waziri mwenye dhamana husika Mohamed Mchengerwa. Unaweza kuendelea kutuandikia kupitia 0683802966 namna ambavyo uliuona uchaguzi, umefurahia. Kama nimependa hapa Evod ameiona changamoto akaiaddress na amekuja na solution kwamba kuna kitu tulikuwa tukifika tu kisa Daniel shwa. Baada ya hapo hakuna picha ya kunithibitisha kisa ndo mimi. Baada ya hapo unapiga kura. Evod ametoa ushauri kwamba huenda kadi zile ambazo ni ngumu kuwa mbili inaweza ikatusaidia. Bila shaka mamlaka itakuwa imechukua hiyo na itafanyia kazi. Sisi tuko na Evod bwana, tunazungumza mengi kuhusu uchaguzi serikali za mitaa mpaka matokeo ambayo hapo jana yametangazwa rasmi na waziri mwenye dhamana husika Mohamed Mchengerwa. Tunarudi hapa tutamalizia malizia na Evod, baadaye tutaenda kucheki huko mbele masuala ya magazeti na mambo mengine kama haya. Hilo Evod, tukiwa tunamalizia tu,
Yes.
tunaelekea 2025.
Naam.
Unaona nini huko mbele? Baada ya haya yote, baada ya hizo dosari, baada ya mafanikio, wenye kushinda wameshinda, wenye kushindwa wameshindwa, umekiri kwamba idadi pengine ya wapiga kura imeongezeka. Unaona nini 2025 ambako tunaelekea kwenye uchaguzi wenyewe, uchaguzi mama?
Ya, mimi naona uchaguzi wa 2025 unakwenda kwa uchaguzi mgumu kidogo kutokana hata na matokeo haya, ingawa
Kila chama, mimi niliambiwa kila chama kinachoanzishwa kina ndoto ya kushika dola. Kwa hiyo obvious sasa hivi kila chama, yani CCR, TLP licha ya kwamba kuna changamoto kidogo pale kwao, lakini wanajipanga kwa ajili ya uchaguzi mkuu.
Shika dola.
Uongo Mtei? Wanajipanga na vyama vingine vyote.
Yeah.
Tuendelee hapo.
Ya, kwa hiyo kwa minajili hiyo naona kabisa kwamba uchaguzi utakwenda kuwa mzuri na wenye ushindani sana sana, tofauti na chaguzi zingine, kwa sababu ukiangalia uchaguzi uliopita, nadhani ukiliangalia bunge mwenyewe unapata picha, karibu wapinzani wachache sana, lakini huu uchaguzi wa 2025 kwa ambavyo mama yetu mpendwa ni muumini wa demokrasia, ambaye yeye umeona kuna hata Hashim Rungwe amepata mwenyekiti safari hii. Ya, Hashim Rungwe amepata Chauma.
Chauma.
Kwa hiyo unaona demokrasia jinsi ambavyo imeweza kutekelezeka tu, sio kwa maneno, kwa vitendo. Kwa hiyo kama Chauma anapata mwenyekiti, unadhani kwenye uchaguzi mkuu wa 2025 tutapata wabunge wengi kutoka upinzani na madiwani ya pamoja na ya hivyo. Kwa hiyo katika mazingira hayo naona kabisa uchaguzi wa mwakani utakwenda kuwa mgumu kidogo.
Mambo yatakuwa hivi.
Ya.
Hivyo naona uchaguzi utakuwa mgumu. Hivyo tunamaliza sasa. Neno lako la mwisho ni lipi sasa kwa Watanzania, kwa wananchi wenzetu?
Mimi niwaombe Watanzania tuwape ushirikiano wa viongozi wetu ambao wamechaguliwa. Tumpe ushirikiano wa kutosha Mama Samia Suluhu Hassan ambao ameweza kuisimamia nchi vizuri. Unaweza kuona uchaguzi umekwenda vizuri, umekwisha vizuri. Kuna changamoto na dosari ndogo ndogo sana ambazo sehemu yoyote haziwezi kukosekana, lakini niwapongeze sana kubwa sana. Mfano hata wenzetu tu hapo Kenya, kwenye mazingira kama haya ya uchaguzi jambo linakuwa sio dogo, lakini Watanzania waungwana, wakarimu, wakati mwingine hata usipowatendea haki wanakuwa tu wanakubaliana na wewe. Kwa hiyo ni waombe Watanzania tuendelee na moyo huo wa kuhakikisha tunailinda amani yetu, tunaulinda ustaarabu wetu ambao tumeujenga muda mrefu. Ya, na imani Mwenyezi Mungu atatusaidia na taifa letu litafika mbali,